Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mpenzi mwanadarasa mwenzangu, mfuatiliaji wa darasa katika grupu letu la Yanabiul Maarifa, biidhnillahi tabaraka wa taala, kama kawaida tunaendelea na darasa kutoka kwa Google Bahari Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Alghazaliy. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Alghazaliy ni miongoni katika walimu bora sana katika kutuelimisha mambo kadha wa kadha, kama ilivyokuwa kawaida na kanuni katika darasa mbalimbali ambazo anazozitoa, lengo akihakikisha mtu unaelewa misingi na kanuni na sheria zinazomsababishia mwanadamu kuwa na elimu iliyokuwa sahihi, elimu ambayo itakayokuwa haina mushkil, haina mashaka juu ya ufikishaji wa mada au ufikishaji wa hoja au kutoa fatwa, ili usije ukawa ni mwenye kuwayumbisha watu kwa kukosekana kwa elimu hizi. Sasa twende sambamba na mwalimu siku ya leo, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy. Leo tupo katika somo la mantiki, kama alivyoahidi kwamba siku ya leo tutaendelea na darasa la mantiki, na mantiki nayo imekusanya mambo mengi sana, lakini mmoja katika mambo makubwa ambayo somo hili la mantiki limekusanya ni hii kazi au hili darasa linalokuja punde hapa na Shekhe Mwalimu Sheikh Yusuf Diwani katika aksam, migawanyiko. Hapa kwenye migawanyiko, subhanallah, hapa ndio kwenye kazi, maana kwenye hii migawanyiko hii ya dalili katika mambo haya, hapa kwenye migawanyiko ya dalili, maana leo wapo watu wengine unaweza ukaongea kitu akakwambia nipe dalili bwana, nipe dalili. Kumbe wakati mwingine yeye mwenyewe anasema nipe dalili, yeye mwenyewe dalili ya hayo anayozungumza subhanallah hana. Sasa twende sambamba na mwalimu Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Alghazaliy ili uweze kujua migawanyiko ya dalili ipo katika hali ya namna gani. Mwalimu, karibu ili twende na darasa ukatuelekeze dalili, migawanyiko ya dalili inagawanyikaje na vipi mtu anatakiwa ajue alama na migawanyiko hiyo inagawanyikaje. Inshallah twende sambamba na mwalimu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu kama ilivyo ada na kawaida, na leo kama ilivyo kanuni tunaendelea katika fani ya mantiq, na kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Khulasatul Mantiq kilichoandikwa na Dr. Abdul Hadi Al-Fadhili, na lengo la msingi ni kukujuza wewe ndugu yangu ambaye unafuatilia sana katika darsa zetu, ili unapofasiri Qur'an fasiri kwa ufasaha, unapofasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammad fasiri kwa ufasaha, unapotoa hukumu hukumu vizuri, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Ifahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1944 na Sheikh Khalfani bin Sheikh Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa katika barnamaji na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufundisha sisi haya, nasi tunakumegea wewe kidogo katika yale ambayo tumefundishwa kutoka kwa mashekhe wetu. Ikhwani, ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama aqsamu dilalati alwad'iyati allafdhiyya. Tutakwenda kutazama migawanyiko ya dalili alwad'iyya, dalili za mazingira, allafdhiyya, zinazokwenda sambamba na maneno. Yaani tuliona katika darasa zetu zilizopita, tuliona katika taaluma ya dilala kuna vitu vinavyoitwa adalu Kuna kitu kinachoitwa almadlulu alaihi na kuna kitu kinachoitwa ad-dilala. Na dilala tukaona zimegawanyika katika sehemu nyingi sana sana sana, na miongoni mwa ambazo tulizosoma ni ad-dilalatu al-aqliyatu al-lafdhiyya, ad-dilalatu al-aqliyatu ghairu al-lafdhiyya, ad-dilalatu at-tabi'iyatu al-lafdhiyya, ad-dilalatu at-tabi'iyatu ghairu al-lafdhiyya, ad-dilalatu al-wad'iyatu ghairu al-lafdhiyya, ad-dilalatu al-wad'iyatu al-lafdhiyya. Tukayasoma haya na sasa tupo katika ad-dilalatu al-wad'iyatu, katika dilala za wad'i. Kwa mazingira kama haya tunasema aqsamu dilalati alwad'iyati al-lafdhiyya, migawanyiko ya dalili za kimazingira, lakini dalili hizo zinazokwenda sambamba na maneno. Mfano, Mtume ametaja ndevu, hii ni al-lafdhiyatu alwad'iyya, ni tamko ambalo linakwenda sambamba na mazingira. Sikiliza vizuri hapa, tunasema tanqasimu dilalatu alwad'iyatu al-lafdhiyya ila thalathati aqsamin, imegawanyika migawanyiko ya dalili za kimazingira zinazokwenda sambamba na maneno, imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Leo tutasoma sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza tunasema ad-dilalatu al-mutabaqiya. Dilalatu al-mutabaqiya maana yake ni dalili ambayo bila shaka iliyomaliza matabaka yote, haikuweka sehemu moja, imemaliza matabaka yote. Wa hiya dilalatu lafdhi ala tamami lmaana, nayo ni dalili ya neno kwa ukamilifu wa maana ya neno, ndio tunaita ad-dilalatu mutabaqiya, ni dalili ambayo ilomaliza matabaka yote. Na tunasema ni nini? Wa hiya dilalatu lafdhi ala tamami lmaana, nayo ni dalili ya neno ikionyesha ukamilifu wa maana halisi ya neno hilo, alladhi wudia lahu, neno ambalo limewekwa kwa ajili hiyo. Kadilalat lafdhi dari, kama vile dalili ya neno linalosomeka addaru. Addaru maana yake ni nyumba. Ukisema dar kwa maana ya nyumba, hii kitaalamu tunaita ad-dilalatu al-mutabaqiya, ni dalili iliyokusanya tabaka zake zote. Maana katika nyumba kuna sitting room, katika nyumba kuna vyumba, katika nyumba kuna choo, katika nyumba kuna jiko, katika nyumba kuna store. Kwa hiyo ad-dilalatu al-mutabaqiya katika mazingira kama hayo ni dalili iliyokusanya vitu vyote. Tunasema wa hiya dilalatu lafdhi ala tamami almaana, nayo ni dalili ya neno kutokana na ukamilifu wa maana alladhi wudia lahu, katika maana ambayo iliyowekewa maana halisi ya neno hilo. Kadilalati lafdhi dari, kama dalili ya neno nyumba, ala jamii murafiqiha, ikiwa ni jumla ya vyote vinavyopatikana katika nyumba hiyo, store, chumba, jiko, nini, vyote vinapatikana ndani ya nyumba. Na ndio maana anapokuja mtu akatueleza Mtume anasema ifu lihya, acheni ndevu. Hapa tunamuuliza huyu mtu, je, ametumia dilala gani? Ad-dilalatu al-mutabaqiya, ad-dilalatu al-wad'iyatu al-mutabaqiya, au ad-dilalatu at-tadminiya, au ad-dilalatu al-iltizamiya. Hapo sasa ndio watu wanapochemka na matokeo yake wanakuwa wanatoa hukumu za ovyo ovyo bila maarifa, bila ujuzi. Ukiuliza nini, eti qala ibnu fulani, qala ibnu fulani. Maneno mazuri ya ibnu fulani ni yale yanayokwenda sambamba na kanuni za kiilmu, ili mambo yawe katika hali ya aina kadha wa kadha. Kwa hiyo lazima tujue ad-dilalatu al-mutabaqiya ni katika dalili ambazo zinazochukua jumla ya tabaka ya kitu kwa jumla yake yote katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio maana tunasema ili uwe mtu mzuri katika masala ya kiilmu lazima ujilazimishe kuwa na funun hizi, fani hizi, majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora. Lakini dalili ya pili katika dalili alwad'iyati al-lafdhiyya tunasema ad-dilalatu at-tadminiya. Kuna dalili ambayo kazi yake imedhamini kitu tu, yani kuna kuja kitu kizima Lakini kuna sehemu fulani tu ndio imedhaminiwa hapo na hiyo dalili katika hali ya aina kadha. Mfano, hiya dilalatu lafdhi ala juz'i lmana alladhi wudia lahu kadilalati lafdhi saf ala tullabi faqat. Tunasema dilalatu tadminiya wa hiya dilalatu lafdhi, nayo ni dalili ya tamko au neno, ala juz'i lmana, linayojulisha sehemu fulani tu ya maana ya kitu kizima, lakini inajulisha ni sehemu fulani tu, alladhi wudia lahu, maana ya neno ambalo limewekwa kwa ajili yake, kadilalati lafdhi saf, kama vile dalili ya neno linaloitwa darasa. Darasa ni neno linalopatikana katika kitu kinachoitwa shule au katika kitu kinachoitwa chuo. Ndani ya shule kuna store, ndani ya shule kuna ofisi za walimu, ndani ya shule kuna vyoo, ndani ya shule kuna kadha. Ndio tunasema kadilalati lafdhi safi, kama vile dalili ya neno darasa katika ala tulabi faqat, kwa sababu ni sehemu ambayo wanakaa wanafunzi, wanasoma wanafunzi, lakini kadhalika na mambo yanayohusiana na wanafunzi na usomaji yakawa yanashughulika katika maeneo haya. Kwa hiyo sasa hii tunaita adilalatu tadminiya, ni dalili ambayo iliyodhamini kitu fulani tu. Tunapata shida sana na watu wanaotafsiri hadithi za Mtume ovyo ovyo tu. Ukiwauliza kanuni gani umetumia hapo katika kufasiria, yeye kasimamia misimamo, mishipa shingo inamtoka. Bila shaka turudi sana katika ulumi hizi, tutayajua vema sana maneno ya Allah, tutayajua vema sana maneno ya Bwana Mtume Muhammadin. Unapotufasiria lazima tukuulize dalili, maana kuna mtu tunataka dalili, dalili, dalili yenyewe hata haijui ni nini. Yani dalili anajua tini qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, eti ndio dalili. Dalili zimegawanyika, dalili zimegawanyika katika aina kadha, mojawapo adilalatu tadminiya. Dalili ya tadmini maana yake hiya dilalatu lafdhi ala juz'i lmana alladhi wudia lahu, ni dalili ambayo iliwekwa kwa maana halisi tu ya kitu maalum kilichokusudiwa. Kadilalati lafdhi saf, kama vile dalili ya neno darasa ala tulabi faqat, ikikusudia ni sehemu wanaposomea wanafunzi tu basi, hiyo ndio inaitwa darasa katika hali ya aina kadha. Hata kama hapajajengwa shekhe, pako hivi hivi, lakini wanafunzi wanakaa chini ya mti, ndio darasa hilo. Sasa lazima tuwe makini katika masala haya ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Inshallah, ndugu zangu, tuachane na yale maneno qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Maneno ya ibnu fulani yatakuwa mazuri sana kama maneno hayo ukiyaingiza katika mizani ya kiilmi yanakwenda sambamba na mizani ya kiilmu, hapo hatutakuwa na shaka maneno ya ibnu fulani yatatufaa. Lakini ukiyachukua maneno ya ibnu fulani ukachukua na kanuni za kiilmu, kanuni zinakwenda vingine, maneno ya ibnu fulani yanakwenda vingine. Tunaachana na maneno ya ibnu fulani, tunashika maneno ya taaluma za kiilmu ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Inshallah, usikose kufuatilia darsa linalokuja kwa hurma na utukufu wake Allah, khairi kubwa itapatikana biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mpenzi mwanafunzi mwenzangu, mfuatiliaji wa darasa hizi katika grupu letu hili bora ya Nabiul Maarifa. Wallahi subhanallah, nimefurahi sana mimi, nafurahi nacheka, sio kama mazuri sana, bali kuna vitu vingine huwa ni lazima mtu ucheke tu, kwamba unapomwona mtu tayari mishipa ya shingo imemtoka afu anataka dalili. Alafu ukimwambia yeye lete dalili, anakwambia qala ibn fulani au qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumbe hizi sio dalili inayokusudiwa shekhe. Dalili dilala ndio hizi sasa. Ukisikia dalili, lete dalili, dalili ndio hizi zinazokupa wewe ishara na kukwambia kwamba hiki kilichozungumzwa hapa au kilichomaanishwa hapa kinafahamika hivi. Hilo ndo maana yake. Na kweli umeona hapa mwalimu Sheikh Yusuf Diwani ametoa mfano miwili hapa, mfano wa nyumba na mfano wa darasa. Na kweli unaweza ukaambiwa darasa hili kuna mkorosho, wale wazee wa zamani, wazee wenzetu walisoma chini ya mikorosho pale, nyoka akianguka likizo imekuwa. Lakini ni darasa pale, unakuta kwamba mkorosho chini watu wanakaa, Kuna ubao pale, mwalimu ukiangalia tunasema naam, hii katika matamshi na dalili, hii ni darsa, na kweli watu wamepata elimu katika mtindo huo. Sasa ukisikia dalili ndio hizo, unapoambiwa lete dalili, dalili si kitu cha kurupuka eti mtume kasema au amesema ibn fulani, qala sheikh. Siku hizi hakuna qala shekhe, siku hizi ni kanuni ambayo ipo kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanuni hizi, dalili hizi ndizo dalili zinazokupa mwelekeo. Mimi shekhe nasema wallahi, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri Shekhe Yusufu Diwani kwa kutufungua, na usikate tamaa, uzidi kutufungua zaidi na zaidi. Sisi wanafunzi wako tuko tayari na tunaendelea, tunasema mkono kwa mkono mpaka peponi inshallah, ili tuweze kupata dalili hizi. Yale mambo ya bla bla, uzungumze zungumze tu vitu ambavyo havina kichwa wala miguu kwa kutegemea shekhe fulani alisema, hali ya kuwa huyo shekhe fulani ni mwanadamu kama mimi. Huyo shekhe fulani inawezekana elimu yake na ya kwangu mimi zilipishana kidogo tu kidogo tu, kwa sababu yeye alikuwa katika zama zake na mimi nipo katika zama zangu. Lakini dalili, ilmu hii haina zama, hii inanyoosha jambo katika hali ya mustawa sahihi. Usichoke, twende sambamba mwalimu. Baada ya mantiki tunaingia katika Ilmu albalagha.
Ilmu albalagha.
Subhanallah, huko ndo kwenye balagha sasa. Vipi ilmu ya balagha ipo? Twende sambamba na mwalimu Gogol Bahari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgae Alghazaliy. Mimi napenda kumwita mwalimu wa walimu kwa sababu ya haya. Haya ndio mwalimu wa walimu. Haya sisi tunasema wazee wa taulia. Hizi ndio habari zenyewe. Inshallah leo tuishie hapo, tuje katika somo la balagha inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmar, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa, na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Ni kupitia kituo chako bora cha dua na taaluma cha Jamaatul Khairi Dua Center kilichopo Mbagala Kingugi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi: mafuta mekundu yametayarishwa na kuletwa kwenu na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kupitia kituo cha Jamaatul Khairi Dua Center. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو